الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سنة سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، Makusudio katika darasa yetu ya leo ilikuwa ni kuendelea na yale ambayo tuliahidi jana kwamba tutaendelea nayo leo, nayo ni kuangalia maneno ya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ambayo yanatumika na baadhi ya ndugu zetu katika kuyatolea ushahidi wa kwamba Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala anajuzisha al-ihtifalat bil Maulid an-Nabawi al-Sharif. Lakini kutokana na dharura ambayo imejitokeza tukachelewa kuanza darsa, na hofu yangu ni kwamba wakati tulionao hautoshelezi katika kuyazungumzia haya niliyokusudia kuyazungumzia. Kuna shubuhat zinahitaji jawabu kwa kituo kabisa. Qaddara Allahu ma shaa faal. Kwa hiyo itakuwa si vibaya tukayaakhirisha haya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala mpaka katika darsa nyingine. Lakini nataka kufahamu kwamba kama kawaida watu wanapokuwa na jambo lao na wakawa wenyewe hawataki kuliacha, na wakawa hawana hoja zilizo makini, kuna kawaida ya watu kupapasa papasa, kushika hapa na kushika pale, ili mradi yatimie yale ambayo wameyakusudia, ionekane kwamba kuna hujja. Kwa hiyo kitendo kibaya ambacho kinafanyika ni kuwazulia uongo wanawachuoni juu ya kauli fulani ambazo hawakusema kabisa, au wamesema lakini kauli hizo zinalenga upande mwingine, makusudio ni mengine. Watu wakaja wakachukua maneno yale wakayaweka mahali pengine, kama tulivyoona katika darasa zilizopita hapo nyuma. Tukamsikizisha mmoja katika wanawachuoni wakubwa wenye kutegemewa Sayyid Muhammad Ibn Sharif Said Al-Bid alipokuwa akinasibisha maneno kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah asema katika Majmuu al-Fatawa kuwa mtu ambaye hachezi katika majlisi za dhikri na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu huyu hivi anavyofanya kwa sababu ya kaswa na jafaa, kufanya hivi ni jambo lenye kutukanwa na mtu huyu hana kheri. Tulipoyasoma maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tabayyana as-subhu lidhi ainain, mambo yakabainika, ikaonekana kwamba anachokizungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi wadi, anayosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yao katika wango mwingine, na yale anayotaka kuyazungumza au anayotetea sharifu huyo yao katika wango mwingine, mbali mbali, bu'da al-mashriqain. Kwa hiyo hii si ajabu na mtu akataja vitabu, angalia kitabu fulani, ukurasa fulani, mwenyewe kasema, na wengine wakina sisi tukachukulia kwamba ndivyo, tukabeba moja kwa moja, kwa sababu aliyesema ni fulani na fulani kwetu sisi ni muadham anayekubalika. Kwa hiyo ukabainika uongo wake. Sasa leo ilikuwa tukatubainishe uongo wa pili anaobamiziwa mwanawachuoni huyu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, lakini kwa sababu ya muda hili tutalipa muda, kwa sababu ya muda hili tutalipa muda, na tutaelekea muda mwingine ambao utaweza kutosheleza katika hili. Lakini kwa muda huu mfupi ambao tuko nao, kuna kitu nitakizungumzia ili tusiondoke bila ya faida. Na insha Allah alikuwa kesho insha Allah tutasikilizisha baadhi ya sauti za baadhi ya mashekhe wa humu wakiyatetea maulid, alafu na jawabu zake hazitofautiana sana na vile tulivyofanya hapo kabla, kwa sababu hoja zao zafanana, yani mashiko yake na namna utoaji wake zile hoja utakuta hazina mashiko, na ukizitazama kwa undani hazina ukweli. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi kusikilizisha baadhi ya sauti, na kwa kiasi kikubwa tutakuwa sisi tunaangalia wale wakubwa maulama na mashekhe wanasema nini katika kila upande. Tunapozungumza baadhi ya tawaif na mambo yao, sisi tunazungumza wale maulama wao wenye kutegemewa, kwa sababu kutaka kumuua nyoka mpige kichwani, usipige kwenye mkia, mtwange kichwa chake vizuri kabisa, kivunja kichwa basi hakuna nyoka tena. Kwa hiyo huu ndio utakuwa ni utaratibu wetu. Kwa hiyo yale maneno ya pembeni yatakayozungumzwa au yule kasema hivi, tutamwacha nayo mtu maneno yake, tuna haja nayo sisi. Sisi tuna haja na hoja zinazotolewa na maulama na mashekhe wakubwa wenye kuzingatiwa. Tutakuwa tunazijadili hoja hizo, na hapo itakuwa tumempiga nyoka kwenye kichwa. Wengine watakuwa wanazungumza kujifurahisha tu. Leo nilikuwa sikupanga kufanya hivyo, lakini leo nitazungumza nukta moja kutoka katika makala ambayo niliwahi kuiandika zamani. Makala niliandika tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1427 Hijiria, ambapo leo ni 10 na ngapi? 12, sio? Ya mwezi wa Rabiul Awwal Rabiul Awwal mwaka 1437, yani takriban miaka 10 iliyopita kwa miaka ya Hijiria. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 3 2006 miladia, wakati bado niko Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makala hizi ziko tatu ambazo zina jina la athari mbaya ya uzushi katika Uislamu. Katika makala namba 3 ukurasa wa 7 nilizungumzia hoja yao ya tano. Hoja ya tano ya watetezi wa bid'a wanaosema kwamba kukusanyika na kushereheka kwa ajili ya maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri linalofaa. Hoja yao inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kusoma maulid si dalili ya uharamu. Wao husema hivyo, yani katika moja ya dalili wanazozitumia ukiwaambia kwamba lakini haya mambo hayakuwepo, hayakufundishwa, lau ingelikuwa ni kheri yangefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao wanajibu kwa kusema sawa, ni kweli mambo haya hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukubali, lakini kutokufanya au kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama si ushahidi au si dalili ya kwamba jambo hilo ni haramu. Haya yamezungumzwa kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu chaitwa As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, kimeandikwa hapa Tanga mjini. Mwenye kitabu hiki katika ukurasa wa 8 anasema adamu uqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, lis-salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, au anasema adamu al-wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi 'asrihi la yadullu ala at-tahrimi li'annahu min bab at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu 'adamu ad-dalil wa 'adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Unasikia maelezo? Anasema kutokuwepo sura ya mikusanyiko ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halifahamishi uharamu wa kulifanya, li'annahu min babi tarki, kwa sababu hilo liko katika mlango wa kuacha. Li'annahu min babi tarki, kwa sababu hilo liko linaingia katika au liko katika mlango wa kuacha. Wa adamu tarki au wa adamu li'annahu adamu ad-dalili wa huwa la yadullu ala at-tahrim, anasema na hilo halifahamishi juu ya uharamu. Li'annahu adamu ad-dalili, kwa sababu ni kukosekana dalili. Wa adamu ad-dalili laysa bid-dalil, Wa adamu dalili laysa bidalil, na kukosekana dalili si dalili. Mnaelewa maneno haya? Kuwa kudai kwamba au kusema kwamba jambo hili halikufanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawakuwa wakikusanyika wakifanya hivi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasema sawa, lakini hili liko katika mlango wa kuacha, katika yale, katika turukat, katika yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakufanya jambo hilo halifahamishi kwamba ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuacha jambo, lakini si kwamba ni haramu jambo lile, kaamua kuacha tu. Kwa hiyo ni adamu dalili, ni kukosekana dalili. Wa adamu dalili laysa bidalili, na kukosekana dalili si dalili. Na ni kukosekana dalili ya kukataza jambo hili sio dalili ya uharamu. Kukosekana dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, hiyo si dalili ya kwamba haifai kufanya. Kwa hiyo sisi twafanya hata kama hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeelewa dalili hiyo? Sasa hii ni miongoni mwa hoja zao nyonge sana, lau kanu yaqilun, ni katika hoja dhalili na dhaifu zisizo na uzito wowote katika medani ya kielimu, hasa ukizingatia kwamba unaweza kuijibu hoja hii kwa kutumia akili tu, hasa utakapokuwa mathalan Allah tabaraka wa taala amekupa ufahamu wa kutosha katika mambo ya dini. Yani hahitaji mtu aliyesoma sana, kwa maana ya kwamba mathalan kama shekhe mkubwa pengine amevaa vilemba vyake amekaa mbele hapo azungumza hivyo, yani ukitumia yale maarifa ya kawaida tu katika kumuuliza, anaweza akagwayagwaya, akababaika, akawa hana cha kusema. Mlango wa kuacha, kwa maana kwamba yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, babu tarki, ni mlango ambao wanawachuoni wa Kiislamu hasa katika ilmu ya usul fiqh wameuzungumza kwa uzuri na kwa upana. Kuna kitu chaitwa qiyamul muqtadi. Qiyamul muqtadi, Mtume sallallahu alaihi wasallama anapoliacha jambo liadami qiyami almuqtadi lifi'lihi, Mtume anaacha jambo kwa sababu ya kutokuwepo sababu yenye kupelekea kulitenda jambo hilo, ma adami wujudi almani'i minhu, pamoja na kukosekana kizuizi chenye kuzuia jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha afanye kufanya jambo fulani, na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo au sababu ya kulifanya jambo hilo hakuna. Haya ni mambo mawili tofauti. Kama sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na yeye akaliacha, na kadhalika ikawa hakuna kizuizi chochote, hakuna kizuizi kilichomzuia asifanye jambo hilo, kuacha kwake kwa wakati huo inakuwa ni dalili ya kujitosheleza. Usiseme kwamba ni adamu dalili. Narudia tena, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anapoliacha jambo na sababu ya kulifanya jambo hilo ipo, na kizuizi chenye kumzuia kutolifanya jambo hilo hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati huo akiliacha jambo hilo, kule kuacha kwake ni dalili. Huwezi kusema ni adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Maneno haya kuyazungumza kwa itlaq moja kwa moja bila ya kuyafunga ni makosa. Hii ni katika mughalatat ilmiya, na mughalata kama hizi watu wengi wanakuwa wanaingia kwa sababu ya kutokuyahakiki mambo au kuzungumza mambo kwa utashi, kwa upenzi, kwa jazba, kwa chuki, kwa sababu amchukia fulani, kwa sababu alipenda jambo fulani. Kwa anaweza akazungumza akasifu au akakandia jambo kwa utashi wake na akapasisha vitu ambavyo havifai kupasishwa. Leo ukisema kwamba mujarradi wa kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam si dalili, kwa mfano labda tupige mifano, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa au katika vita vya Uhud, baada ya kuuawa masahaba zaidi ya 70 katika vita vya Uhud, shuhada Uhud radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuwasalia, hakuwaosha wala hakuwasalia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni tarki, na hii inaingia katika babu tarki. Ahlul ilmi wakachukulia kwamba shahidul ma'araka haoshwi wala haswaliwi. Kwa nini? Kwa sababu taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalik ma'a qiyami almuqtadi li fi'lihi wa adami wujudi almani' minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha hilo pamoja na kuwepo sababu ya kulifanya. Sababu ni kule kufa. Muislamu akifa atakiwa aoshwe, na sababu ya kuoshwa iko pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaosha, na kizuizi hakikuwepo kwamba kulikuwa na kizuizi kilichowazuia. Hakuna kizuizi, na lau kingekuwepo kizuizi kingetajwa. Wa adamu alwurudi au adamu dhikri yadullu ala adami alwurudi, kutokutajwa hicho kizuizi ni kuonyesha kwamba hakikuwepo. Kwa hiyo katika hali kama hii inapojitokeza, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha jambo fulani, sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi, kuacha jambo hilo ni sunna, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kulifanya jambo hilo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mukabili yake ni bid'a. Kwa hiyo atakapokuwa amepatikana mtu katika Waislamu ameuawa katika maaraka, kwenye vita, mtu akasimama akatoa amri kwamba mimi nasema huyo aoshwe na aswaliwe, atakuwa amefanya bid'a kwa sababu amefanya jambo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kukata moja kwa moja kwamba hadha min babi tarki wa adamu wa li'annahu la yufid, unasema li'annahu min babi at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrimi. Huo ni mlango wa kuacha, kwa sababu anasema haufahamishi juu ya uharamu, li'annahu adamu dalili, kwa sababu kukosa dalili, wa adamu dalili laysa bidalil, na kukosekana dalili si dalili. Haya maneno ni maneno ya kimakosa, hayazungumzi kwa itlaqi namna hii. Kwa hiyo wewe ukisikia mtu yote azungumza maneno haya kokote ulimwenguni, ujue anazungumza msingi uliokuwa na makosa, hauko sahihi. Na ushahidi ni hili jambo la kwanza nililolitaja. Jambo la pili katika mambo ambayo wanawachuoni wanayataja kwamba kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo Na sababu ya kulifanya ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, yeye akaliacha jambo hilo asilifanye, kuwa ni sunna kuacha. Miongoni mwa hayo ni masala al-adhanu wal-iqama fi al-eidain au fi salati al-eidain. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokuadhini na kutokukimu, hapakukimiwa katika swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam za Idi mbili zote alizoswali katika maisha yake, si Eid al-Adha wala Eid al-Fitr. Hakuna adhana, hakuna iqama. والمقتضي قائم، والمقتضي لفعله قائم، والمانع غير موجود. Kuna intifau almani', hakuna kizuizi na sababu ilikuweko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala hakuamrisha ifanywe wala hakufunza hivyo, wala kwamba haikufanywa mbele yake yeye akakubali. Kule kuacha kwake ni dalili ya kwamba kufanya ni makosa, kwa maana kwamba kufanya itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo pale falyuadhdhin almuadhdhin, alafu tutaendelea na nukta hii. Tunamalizia darasa yetu kwa kusema kwamba mfano wa pili ambao wanawachuoni wa Kiislamu wanaufanya kwamba ni mfano wa kuhesabu kwamba atarku au tarku nabii sallallahu alaihi wasallama, kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama kufanya jambo fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameliacha jambo hilo na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi cha kumzuia asilifanye jambo hilo, kwamba kuacha kwake katika hali kama hiyo tuliyoelezea kuwa ni katika kuacha kwenyewe ni sunna muttabaa, sunnatun muttabaatun, ni sunna yenye kufuatwa, na kinyume chake inakuwa ni kinyume chake, kinyume chake inakuwa ni bid'a. Miongoni mwa mifano hiyo ni suala la al-adhan wal-iqama katika salatu al-eidain, kadhalika salatu al-janaza na nyinginezo. Ndio maana leo watu wanaposwali swala za Eid, kadhalika wanaposwali swala za janaza, swala za kuomba mvua na nyinginezo, hutasikia adhana wala hutasikia iqama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunza, hakufanya hivyo, na sababu ya kufanya kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia. Kwa hiyo wakachukulia katika mlango huu kwamba chochote ambacho kitakuwa katika hali kama hii, basi kukifanya itakuwa ni uzushi katika dini. Haya ameyazungumza al-Imamu al-Hafidh ibn Rajab katika kitabu chake Fadlu Ilmi Salaf, amesema katika ukurasa wa 31, kadhalika Ibn al-Qayyim na wengineo wameeleza. Al-Imamu Shatibi katika Al-Muwafaq, katika kitabu chake Al-I'tisam ameeleza haya masala ya at-tark. Kwa hiyo mtu kuyafunga tu kidogo sema hadha min babi at-tarki la yadullu ala at-tahrim li'annahu laysa bid-dalil, li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Inakuwa kuyafunga namna hiyo, kuyazungumza maneno haya namna hiyo kwa kuyaachia ni makosa. Ilikuwa maneno lazima yafungwe. Lakini pia tunasema kwa upande mwingine kwamba lau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan ameliacha jambo liadami qiyami almuqtadi lifi'lihi, kwa kukosekana muktadha wa kulitenda jambo hilo, hakuna sababu wakati huo, sababu ya kulifanya jambo hilo halipo, haipo sababu hiyo. Sawa sawa ni kusema haipo, hakukuwa na sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo hilo, kisha sababu ile ikaja ikapatikana baada ya kufa kwake.
Kulifanya jambo hilo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupatikana sababu hiyo, inaingia katika mlango wa masalihul mursala, na huu ni mlango muhimu sana katika elimu za usul fiqh. Kwa mfano, tadwinul ulum, kudawiniwa ilmu na kuandikwa ilmu, zikaandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu, zikapatikana aljawami', as-sunan, almasanid, ikapatikana sihah, mustadrakat, mustakhrajat na vitabu vinginevyo. Vikapatikana vitabu vya ilmu rijal, vitabu vya ilmu ya jarh wa ta'dil, ikafanywa tadwini ilmu ya lugha ya Kiarabu, zikaja ilmu za nahwu na sarfu na balagha na nyinginezo. Almuqtadi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ghairu qaim, kwa sababu Waarabu walikuwa wakizungumza kwa salika, mubtada ni marfuu bilibtida kwa wao bila kusoma qawaid, na khabari ni marfuu bilmubtada, hivyo hivyo faili anarufaishwa. Hakuna anayezungumza akasema kana Zaidun alimun, watu hawakosei, kwa sababu ile lakna na alujma ilikuwa haijaingia katika umma islamia. Karibu wote walikuwa ni Waarabu mafasaha, ni al-Arabu al-aqhah. Lakini baada ya futuhat islamia ikatatanuka daula ya Kiislamu, wakaingia wasiokuwa Waarabu katika Uislamu. Ikawa kila wakati unavyozidi watu wanaingia katika Uislamu, Mafursi, Warumi na wengineo, Mahabesh na wengineo wasiojua lugha ya Kiarabu, wakahitajia suala la kutadwini katika ilmu ya lugha ya Kiarabu. Na hili nadhani nafahamika kwamba mwanzo wake kudhihiri ni katika khilafa ya Ali bin Abi Talib, kuandikwa suala la nahwu kama ndio mwanzo. Kwa hiyo pale ilikuwa al-muqtadhi qa'im, lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna muktadhi huo, muktadha huo ulikuwa hauko. Sasa huwezi kuita kwamba na hili nalo bid'a, itakuwa si sawa. Au jambo linaweza ikawa muktadhi wake upo, kama almuqtadhi li fi'lihi, lakini kuna mani, kuna kizuizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha jambo hilo kwa sababu ya kizuizi kilichokuwepo katika wakati wake. Kwa mfano salatu tarawih, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, iko katika al-Bukhari, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali sala ya tarawih, ima ni siku mbili usiku wa tatu hakutoka, au ni usiku tatu usiku wa nne hakutoka. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, akamwambia niliwaona mmetoka, lakini hakuna kilichonizuia isipokuwa ni kuogopea isije ikafaradhishwa juu yenu. Kwa hiyo muktadhi wa kuswali ulikuwepo muktadhi huo, lenye kuwajibisha, lenye kupelekea kuswali lilikuwepo, lakini kuna mani wa huwa alkhawf, ni khaufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhishwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki na wahi ukawa umekatika, hakuna cha kufaradhishwa tena, jambo lile likarudi, wakalisimamisha baadhi ya masahaba kama Umar akamwamrisha Tamim ad-Dari, Tamim bin Aus ad-Dari, kina Ubay bin Kabi na wengineo, wakawa wanawaswalisha watu kwa sababu ile hofu aliyokuwa akiogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam zali baada mautihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliacha kwa kuwa sababu haiko, sababu ikaja ikapatikana baada ya kuondoka kwake, kulifanya jambo hilo baada ya kupatikana sababu inaingia katika masalihul mursala. Haya ameyafafanua sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Shatibi katika vitabu vyake Al-Muwafaqat na kadhalika kwenye kitabu Al-I'tisam. Na ukisoma mabahithi ya masalih al-mursala utayaona mambo haya. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi kidogo, tunaweza kusema tumetaja kidogo, lakini kuna mengi ya kuyaeleza.
Katika masala ya kuacha, mtu asiseme tu kwamba hadha min babi tarki liannahu min babi tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrimi liannahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Ukazungumza tu hivi hivi tu, haiwezekani, si sawa. Sawa sawa, ni lazima ufanye tafsiri, na tarku tafsiri katika makamu kama hizi, kuacha kufanya tafsiri katika sehemu kama hizi ni khata, ni mughalata ilmiya fadiha. Mahali pa tafsiri utakiwa ufanye tafsiri, mahali pa kufunga maneno funga maneno. Kwa hiyo nazungumza haya kwamba wewe ukisikia mtu yoyote utoa hoja hizi, basi ujue kwamba anaifanyia khiana ilmu, na jawabu yake ni kama hii tuliyotaja. Kwa hiyo yako mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, na mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha kwa kizuizi. Yeye kuna kizuizi cha muhusu yeye, hakufanya hivyo kwa sababu ya kizuizi kilichomzuia yeye. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliwa katika meza yake adhab, ameliwa dhab, na yeye akalikubali hilo. Kwanza hili hatuliingize katika mlango wa tarki, kwa sababu kuingizwa katika mlango wa sunna ni mimbabi aula, kwa kuwa sunna kwetu sisi na mbele ya ahli sunna wote, mbele ya jamahiri ahli ilmi, sunna ni kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni kile alichokitenda yeye, au kile kilichofanywa mbele yake akanyamazia. Hicho kitakuwa ni katika mlango, katika sunna. Kwa ni sunnatun taqririya. Usitoe ushahidi kwamba mbona aliacha kula dhab na watu wakala. Naam, kule kukubali watu wale ni sunnatun taqririya, ni sunnatun taqririya. Ile inakuwa ni sunna ya takriri, anatuza pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikubali jambo lile. Siku moja niliwahi kuelezea, tulikuwa tuko Mina, yuko bwana mmoja katika mashekhe, sina haja kumtaja leo, lakini ndio aliandika kitabu hiki kilichokuja, kitabu hiki cha kijani Al-Akhdar, chaitwa An-Nusus As-Sariha fi al-Aqidati As-Sahiha. Huyu bwana akazungumza katika mukhayyam pale Mina, akawa anazungumza anasema, si kila ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam halifai, si kila ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam halifai kufanywa. Yako mambo mengi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, lakini watu wakayafanya na ni mazuri, maadamu jambo hilo ni zuri, maadamu ni jambo la kheri, basi wacha lifanywe tu, na hiyo ndio, huo ndio utaratibu. Akazungumza, lakini akawa anatolea mifano. Sasa mmoja katika mifano hiyo aliitoa ni swala la Bilal ibn Rabah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza Bilal ibn Rabah, nasikia khashkhasha zao katika janna, ni amali gani ulikuwa ukiifanya wewe Bilal? Bilal akaelezea kwamba yeye ilikuwa hachukui udhu ila uswali rakaa mbili. Sasa nasema hii kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia umefanya bid'a, sio? Akalikubali kwa sababu ni jambo la kheri. Kadhalika yule sahaba aliyediriki swala watu wamerukuu, baada ya sami Allahu liman hamida akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiba mubarakan fihi mila as-sama, akazungumza maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala akauliza, ni nani aliyezungumza maneno yale? Ikawa watoto kimya, yule bwana akawaogopa kusema nani kasema maneno yale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nimewaona malaika wakigombania kuyaandika maneno yale. Sasa anasema lau ungekuwa jambo ambalo kile jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam halifai, je, hili nalo si jambo zuri hili? Mtume akalikubali. Akatoa mifano mingi, kuna hili, kuna lile, kuna lile. Mimi nilipata fursa ya kumuuliza maswali. Moja katika maswali niliyouliza, nikauliza, Kwani kuna tofauti gani baina ya kile kinachoitwa kuwa ni bid'atun hasana au bid'a kwa ujumla na kile kinachoitwa kwamba ni sunnatun taqririya? Ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Kwa maana ya kwamba hii bid'a na sunnatun taqririya ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Jawabu, yule bwana akazungumza kwa insafu, akasema ni vitu viwili tofauti. Bid'a ni bid'a, iko hasana na sayyi'a kama anavyosema, na sunnatun taqririya ni sunna. Sasa nikamwambia, mbona wewe watu wa ushahidi wayatolea ushahidi matukio ambayo ni sunnatun taqririya juu ya bid'a? Ni kama vile mtu anapoulizwa, haya, ulete ushahidi wa bid'atun hasana, ataja hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana. Yeye akisema bid'atun hasana, lakini ushahidi ni sunnatan hasana. Sasa huoni kwamba kuna tofauti? Kinachozungumziwa ambacho kinatakiwa kiletewe ushahidi wa kufaa kwake ni bid'atun hasana, kwamba hii iko. Wewe waleta ushahidi wa kitu ambacho kitu kingine sunnatun hasana. Sasa huku ni kuzichanganya dalili katika mahali ambapo si pake, ila tujalie tu kwamba ilete katika vitabu vya kielimu, wanawachuoni waeleze kwa mujibu wa dalili na misingi ya ilmu kwamba hii bid'atun hasana ndiyo sunnatun hasana, na hilo hutolipata, utahangaika utakapohangaika. Sasa yule bwana akawa kama kashaelewa kwamba kitu gani ambacho mimi nakikusudia. Maana wewe ukishasema kwamba sahaba akafanya hivi mtume akakubali, sahaba akafanya hivi mtume akakubali, kuonyesha kwamba mlango wa kheri haujafungwa. Mtu anaweza kufanya jambo lolote la kheri likakubalika, likapimwa, likikubalika, hilo litakuwa ni kheri. Taibu, nani atakayelikubali? Mtu wa viwango atakayetoa viwango kwamba sasa hili linakubalika, hili hapana. Wale pale ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye aliyetoa upasishaji huo. Kwa hiyo jambo likishaambiwa hili ni sunna, lawa ni dini, na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio dini ya Allah imekamilika. Kwa hiyo si sahihi kabisa kuyatolea ushahidi mambo ambayo ni sunnatun taqririya juu ya bid'a, na kwa madai ya kwamba jambo lolote la kheri wewe lifanye tu. Ndipo pale sasa ikaja masala ya sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah na malaika wake wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi ambao wameamini, enyi mlioamini, msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtakieni amani, kumtakia amani, au mtakieni salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtakia salamu. Hii ni amri imekuja kuelekea Waislamu juu ya ibada hii adhima. Ni amri imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, si jambo la watu kwamba wamekaa wakapanga kwamba tufanye hivi na hivi, la, ni amri. Kwa hiyo kama ni amri, Waislamu waitekeleza vipi? Bila shaka tutaangalia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza namna ya swala yenyewe vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya salamu yenyewe ni vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hayat, kwa haia zake na nyakati zake na mahala pake. Kama limeachiliwa kwa itlaq, tutafanya kwa itlaq yake vile vile ilivyo.
Kwa haia maalum tutafanya kwa haia, hakuna haia tutaacha ile haia maalum. Ala kulli hal, kama limefungwa katika mahali, kwa mfano uko katika swala, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam ni qurba yataqarrabu biha al-abd ila maulah, ni jambo la kumkurubisha mtu kwa Mola wake. Lakini unaonaje kwamba mtu anaswali salatu dhuhuri, baada ya Fatiha anaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli mpaka mwisho? Atakuwa amepatia sunna? Atakuwa amelileta jambo hili la kheri akaliweka mahali ambapo sipo, na hakuna anayefanya hivyo bila shaka. Tunazungumza tu katika wajihi wa iftirad. Ina maana kuna mahali pake utakiwa wewe uyaseme maneno haya. Masahaba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza namna ya kumswalia yeye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza. Katika maelekezo hatujawahi kusikia sisi, hatujawahi kuiona, labda kwa sababu ya ujinga wetu. Sisi ni wajinga, hatujui, pengine elimu zetu ni ndogo. Kuna mabwana wakubwa wamesoma sana, wana elimu nyingi, wajua sana, pengine wana elimu ya kuonyesha ya kwamba katika aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswaliwa kwake, basi huswaliwa na watu wakapiga ngoma na huku wakiwa wanacheza. Haina haja kubishana, ni masala ya kueleweshana kwamba hili liko, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifunza hili, lakini kutupa dalili kwamba hata kama hakufanya, li'annahu min babi tarki, min babi tarki, kwa sababu ni katika mlango wa kuacha. La yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Maneno haya si sawa. Kinachotakiwa hapa tuonyeshe kwamba ni wapi, mahali gani, kitabu gani, kama tunavyoambiwa fungua kitabu fulani, fungua kitabu fulani, yasome maneno fulani. Wahi alhamdulillah umehifadhiwa, alkitab was-sunna, na tafsiri ya wahi, maneno na aqwali za ahlul ilmi ziko. Hebu pafafanuliwe kwamba miongoni mwa muongozo aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya kuswaliwa yeye, sije ukasema kwamba kuswaliwa Mtume si ibada, ni ibada, ni amri imekuja ndani ya Qur'ani, amri ya ibada ya wujubu. Kuna baadhi ya maeneo ni wajib bali ni fardhi, kama katika swala, kwa kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, wengineo katika wanawachuoni, swala haitasihi kama hukumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tashahhud. Katika tashahudi ya mwisho kama hukuleta salatu ala nabii ukatoa salamu, swala yako batila. Na sehemu nyingine imekuja katika njia ya istihbab, bali ni sunnatun muakkada, bali ni khairi. Na mahali pengine wapata dhambi hasa usipomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wakati wa kutajwa kwake. Kwa hiyo ni ibada. Kama ni ibada imefunzwaje? Je, imefunzwa kwamba sasa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam huku tupiga ngoma? Hapo ndio kwenye matatizo basi. Au usije kusema haya matatizo mmeanza kuwaleta nyinyi, mbona kabla ya hapo zamani watu walikuwa hawaulizi? Sio? Mbona tangu zamani watu walikuwa hawaulizi hivyo? Umekuja wewe ndio anza kuuliza hivyo, kuna nini hapo? Itakuwa ni sawa hilo? Ni sahihi kufunga mlango watu wasiulize? Si sahihi. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi hatuzungumzi au hatuelekezi kwa watu fulani tu, wala sio lengo letu kwamba tukisema maneno haya basi kesho mambo haya yatakuwa yamekufa yameachwa. Tunajua kwamba mambo yana wenyewe, yana wadau wake. Ukiwaambia wenyewe hawataki, hawakuelewi, wana hoja zao, wana elimu zao, lakini tunajua kwamba wapo katika watu ambao ukizungumza wakuelewa na waona kwamba uliyatoa ni hoja na wanaheshimu hoja hizo, na pengine Allah akaweka hidayah katika nyoyo zao akawaongoza hata kama baada ya miaka 20. Kitu cha msingi ni wapi tumefunzwa tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tupige ngoma na tukicheza. Maneno haya tulipozungumza katika mjadala kule Unguja, Kule Kizimkazi, haya masala ya kupiga midundo, yule bwana tulikuwa tukijadiliana naye pale asema si watu wote na sisi tunaona haifai kupiga midundo. Azungumza yeye kama yeye, kwa sababu yeye ni katika Kadiria. Na watu wa Kadiria waona kwamba ni haramu. Watu wa Kadiria, wafuasi wa Sheikh Muhammad Nasr, wao wanaona kwamba ni haramu. Sasa azungumza yeye kama yeye na watu wa tarika yake, lakini tuzungumza si kwa wajihi kwa ujumla. Afrika Mashariki ukitembea katika hadhara zote za maulidi hili liko. Kwa hiyo Waislamu wana haki ya kutaka kujua huu utaratibu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa firimbi na ngoma na kucheza watoka wapi? Na maelezo tuliyoyataja kwenye vitabu kama al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Ibn Hajar al-Makki, al-Imam Suyuti walipoulizwa kuhusu haya. Imam Suyuti ni katika watu ambao yeye haoni vibaya mambo ya ihtifalati za maulid, lakini suala la dufu na watu kupiga msikitini na kucheza, yeye amelizungumza wazi kabisa. Amelizungumza wazi kwamba ni wajibu kwa mtawala na wafuasi wake au na manaibu wake wawazuie watu, wawatoe hawa watu misikitini bidharbi wa bitardi wa dharbi, kwa kuwafukuza na kipigo. Kwa hiyo maneno yasirefuke sana, kwa sababu sikukusudia kuzungumza kwa kirefu. Bila shaka ujumbe umefika. Na mingine katika niliyozungumza ni masala ya kusemwa kwamba mawahabi, haya nitakuja kuyasikizisha kesho, wao wapinga maulidi, lakini huko Saudia huko kuna wiki nzima ya kusherekewa Muhammad Abdul Wahhabi huko, wiki nzima. Niliyazungumza siku za nyuma, siku nyingi, miaka 10 sasa makala hii iko, kwamba kuna watu wasema haya, na mimi aliposema haya nilikuweko hiyo hadhara ilipokuwa ikizungumza mambo haya, kama vile naiona, kwa sababu nilikuwepo mimi. Nikaona basi kweli, maana wakati ule bado hatujatoka kusoma, tuko humu humu, tunaona basi hawa watu wamechanganyikiwa, kumbe wao wenyewe huko wasoma maulidi. Saudia maulidi huko serikali pia soma, na kuna wiki maalum ya kusherekewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa mbona huko watu wakatazwa vipi? Na huu nao ni uongo mwingine. Lakini yasemwa huko Saudi Arabia huko kuna wiki nzima usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Nasallallahu alafia wassalama. Sisi hatutakiwi kuangalia sana ushindani, tutakiwa kuwaombea watu dua. Allah tuongoze sisi, aziongoze nyoyo zetu na waongoze wengine ambao bado hawajajua, kwa sababu kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi kabla ya hapo, Allah akawaneemesheni. Kwa kadhalika manna Allahu kadhalika kuntum min qabl, kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum. Haya inazungumzia mambo mengine, masala ya tabayyun, lakini tunazungumza kwa ujumla. Kama hivyo nyinyi mlikuwa huko huko, Allah akawaneemesheni. Kwa hiyo ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema ya basira, mtu ukafahamu hujja na dalili, ukaijua kwamba hii ni hoja na hii ni dalili. Ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea mwingine na kufanya juhudi za kuangalia dalili na hujja na namna ya kuweza kupangua shubuhat na kusimika hoja za msingi kwa watu. Kwa hiyo leo mimi nitaishia hapa, lakini kesho insha Allah tutakuwa na darsa ya kusikilizisha kwanza. Tutasikilizisha maneno yaliyozungumzwa na mashekhe wa humu kuhusiana na jambo hili. Tutasikia, alafu tutajaribu kuzungumza moja baada ya jingine kwa kadiri ya Allah atakapotujalia. Kama kesho haikuisha, kesho kutwa ipo, alhamdulillah. Tuombe uzima na afya, Allah atupe salama. Tutaendelea mpaka tutakapokuwa tumeona kwamba darasa zetu hizi zimejitosheleza na wanafunzi na wengineo sio kwa wanafunzi katika kwenye kusikiliza wameelewa, basi tutaendelea darasa zetu nyingine kama kawaida. Nasallallahu alafia wassalam. Kama kuna swali mtu anaweza kuuliza. Tayib, naomba kupatikana makala zote tatu, inshallah zitapatikana. Tunafanya marekebisho kidogo ya hizi makalat, kwa sababu lengo la kuandikwa kwake ni kutoka, na sisi tulizitoa, Makala namba 1 mpaka namba 3 ilikuwa inazungumzia athari ya uzushi katika dini. Namba 4 na namba 5 na nadhani namba 6 ilikuwa inazungumzia masala ya al-qubur, kitu kama hicho, mpaka namba 7. Namba 8 ndio tukaanza kuzungumzia habari za mahizbi mpaka kufika makala namba 18, kitu kama hicho. Nasema vipi kauli ya Umar radhiallahu anhu aliposema baada ya kuleta tarawih msikitini kwa jamaa, akasema ni'matil bid'atu hadhihi. Hii imethibiti, na insha Allah katika kutoa maelezo kwetu katika mfululizo wa haya maelezo tutakayoyatoa na katika mambo ambayo tumeyataja katika hizi makala zetu, nitakuja kulielezea jambo hili. Nukta hii ni muhimu sana pia kufahamu. Kuna maelezo ya kina Al-Hafidh Ibn Rajab na wengineo kuhusiana na maneno haya ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ni maneno yako sawa, hayana ghubara alayhi, ila tu ufahamu ndio kinachotatiza watu. Naam, swali jingine kama liko. Kwa hiyo kipengele cha kinachosema adamu wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi 'asrihi la yadullu ala at-tahrim li'annahu min bab at-tarki, wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu 'adamu ad-dalil, wa 'adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Kipengele hiki kitakuwa kimeeleweka maana yake na jawabu yake kwamba ni mughalata ilmiya, mughalatatun ilmiyatun fadihatun qadihatun, mughalata. Na ufafanuzi ni kama tulivyoeleza, kuyazungumza maneno katika usulubu kama huu ni makosa. Maneno haya hayako sawa, lakini maneno haya kwa sababu muallifu huyu wa kitabu hiki nilichokitaja Sa'iqatul Muhriqa, zaidi ya thuluth ya kitabu amemnukuu Alawi al-Maliki, wa thuluthu kathir, wa thuluthu kathir, na zaidi ya thuluth amemnukuu Alawi al-Maliki, qala Sayyid Alawi al-Maliki, qala Sayyid, na mingine amemnukuu Al-Ghumari, Muhammad Siddiq Al-Ghumari. Na haya ni katika hayo yaliyonukuliwa kutoka kwa Al-Ghumari. Sikutaka kutaja tu sasa hivi kwa sababu ningerefuka kwamba ukapata wapi ilikuwaje, lakini Muhammad Siddiq Al-Ghumari amezungumza maneno yale akanukuu. Lakini ukisoma kitabu hiki kutoka mwanzo, kwa sababu katika vitabu ambavyo yeye mwenyewe alivisomesha shekhe na sisi tukiwepo, ni hiki kimojawapo, kwa sababu wakati ule tulikuwa vuguvugu la Ansar Sunna ndio limeingia limepamba moto, kwa hiyo watu wafundishwa dalili, darasa maalum ya mafahimu yajibu an tufattah. Kwa hiyo ninachokisoma sisomi kwa kubahatisha, na mengi kama anavyoeleza mpaka mwisho kwenye takridhi. Takridhi iliyoandikwa hapa, hizi abiati za shairi zilizoandikwa huku mwisho ziliandikwa kwa ajili ya kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahhah cha Alawi al-Maliki, yani ziko katika takridhi Alawi al-Maliki, na yeye mwenyewe akasema kwamba sisi tutayachukua hayo tutayaweka hapa. Mfahamu? Mwisho kabisa anasema waqad ra'ayna an nakhtima kitabana hadha bitaqridhin minna ala alkitabi almusamma, kwa takridhi ambayo toka kwake naam, almusamma mafahimu lisayid الشريف محمد بن عبد بن الحبيب النسيب السيد علوي بن الهمام السيد عباس المالكي الحسني، أعاد الله علينا من بركاتهم ورزقنا محبتهم ونفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وحشرنا في زمرتهم آمين. فقلنا yeye afwan, hii takriri ni yake ameiandikia kwa ajili ya mafahimu, yani kuonyesha kwamba kitabu hiki kina sila matina baina ya kitabu hiki na hicho mafahimu, mpaka kisifu, kwa sababu mwandishi huyu ni mshairi qaridhi anayejua ilmu ya nini. Anasema fahimu hayarat hiwaran tajabbara fakhuyiba idh amsa sari'an mu'affara kama sara'at shabiha dhaka wa sharradat Bihim man waraahum anidan lahambara anarat fabassarat shamsa ad-duha biha al-huda amma fi al-amsari turran wa fi al-qura min al-maliki صحت وذا أسد الشرى إذا ساور الشرير أردى وكسر لقد فتت الأمعاء بل جيد باطل بجراحنا بالحق للحتف أظهر أو أظهر وخيب مرسل الجوارح آملا بها صيد أرآم الفلاة التي طرى فأرآم الفلاة محمية به ومن يحمي لم يخشى الضواري بل ازدرى. Kaendelea maneno yake mpaka mwisho, akaelewa ali wa ashabi ki ashabi kirami wa tabi'i biihsanihi hatta nuwafi mahshara mada naf'i ilmi almaliki alunas fi an-nawahi fahajaru mazaliqa wamtara wama qala dha alburhan wal'ayyu 'aruhu mafahim hayyarat hiwaran tajabbara. Kwa akaandika beti kuonyesha kwamba kitabu hiki ni muktabas min dhaka, yani hadha shibl min dhaka al-asad. Naam, tutakuwa nimefika mwisho leo. Barakallahu fina wa fikum. Allahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.